Cha kwanza unatakiwa ujue, shetani alikuja duniani na alipotupwa duniani sio kwamba alikuja ili akufurahishe. Kuna mambo ambayo watu wengi wanadhani ya kwamba ni mambo mazuri, ni mambo mabaya sana ambayo shetani ameyapigia mahesabu. Kuna jambo moja ambalo shetani amepigia mahesabu sana, ameamua kuwekeza sana mahali hapo katika mitandao ya kijamii kuhusu kitu ambacho nitakitaja, porno. Shetani amewekeza sana mahali hapo kwa sababu moja, porno ndio inayoweza kuleta vizazi vilivyo na ushetani ndani yake. Mtu leo unaweza ukaanza kwa kuangalia porno, umeangalia porno, umeangalia porno, umeangalia porno, lakini mwisho wa siku level yako lazima ibadilike ya uangaliaji wa porno. Inabadilikaje? Unashangaa ulikuwa unapenda porno za namna fulani, unashangaa hata sasa hupendi hizo. Unapenda kuangalia wabonge, unapenda kuangalia wembamba, unapenda sasa, mpaka mwisho wa siku unaanza kuangalia mpaka kinyume na maumbile. Na mwisho wa siku utaangalia kinyume na maumbile sana, na hiyo ndio level ya shetani ambayo anaitaka. Ukiona umeanza kufanya kitu kama hicho, ulianza kwa stage ndogo na sasa umefika stage kubwa, badilika. Hii ni sauti ambayo Mungu amesema nikwambie, badilika, achana nayo mambo, achana nayo mambo. Kuna kitu ambacho kitaendelea ndani ya akilini mwako, kitatengenezeka, ambacho kitakufanya mwisho wa siku uwe mtu ambaye umejaa ushetani mkubwa. Una uwezo ukaja uka appreciate hata baadaye ndoa za jinsia moja, kwa sababu ulianza mwanzo. Mwanzo ndio unajalisha baadaye utakuwaje. Take care. Badilika mwana wa Mungu. Mungu anakupenda. Ewe Muislamu unanisikiliza, ewe Mkristo unanisikiliza, jaribu kubadilika. Kama umekuwa ni mpenzi wa kuangalia sana zile pornography, porno ni jambo baya sana. Kuna ushetani unaingia ndani yako unapokuwa unaziangalia zile vitu. Utaangalia, utapenda kwa siku ya kwanza, siku ya pili level yako itabadilika, siku ya tatu level itabadilika, siku ya nne level itabadilika. Utashangaa level, umekuwa mtu mkubwa, unawajua mpaka majina sasa, unazijua mpaka majina. Mwisho wa siku zitakuja kutapakaa sana hivi vitu, na wewe utakuwa ni mtu mmoja ambaye umeharibika, na wewe utatamani kuvifanya vile vitu ambavyo vinafanyika ndani ya mitandao ya kijamii. Hii mitandao ya kijamii inamilikiwa na watu wasiomcha Mungu. Hiyo ndio. Jaribu kubadilika, jaribu kufanya mambo yako, weka panga mambo yako kwa wakati sahihi, ujue kizazi hiki tunakoelekea siko kuzuri. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Kama una jambo unaoni, achilia comment yako hapo chini tuweze kufanya marekebisho na tuweze kusahihishana ili tuweze kufika mbali. Subscribe channel yangu.